Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Niendelee kuwashukuru waheshimiwa madiwani wote wa halmashauri ya manispaa pamoja na halmashauri ya wilaya ya Morogoro, wakurugenzi, mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Morogoro, wakuu wote wa idara na vitengo. Nawapongeza sana na nawashukuru sana. Kuna wakati mwingine ilibidi niwe mkali kidogo, lakini hamkukasirika. Mlijua kwamba lazima punda afe mzigo ufike, na ni kwa sababu kila mmoja wetu alikuwa na wajibu wa kutekeleza katika yale majukumu ambayo tulikuwa nayo mbele yetu ya kuhakikisha wilaya inakuwa salama, lakini pia wilaya inapata maendeleo. Niwashukuruni sana, wakati wote niliowahitaji hamkuchoka, na wakati wote nilipotoa ushauri mliupokea, lakini tulikuwa tunashauriana na ulikuwa ni uongozi wa pamoja. Kuna aliyenikumbusha akasema, wakati mambo yalikuwa hayaendi nilikuwa na msemo, kuku mkali ndio hupona kwa vifaranga vyake. Sasa mkiingia kwenye mabawa mtapona, lakini mkitoka mkaenda kuchakura nje ya uwigo mnaweza mkakamatwa na mwewe. Na kweli kuna walioitika, kuna ambao hawakuitika, na yaliyotokea wote mnayafahamu. Hatuna sababu ya kuyarudia haya. Kwa nyie mlioitika na kufanya maendeleo yote ambayo leo hii nitamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Bakari Msulwa, ni yale ambayo mliyatumikia na kuyafanyia kazi kwa dhati. Hongereni sana. Niwapongeze sana wanahabari. Wanahabari hamkuchoka wakati ambapo kumekuwa na jambo lolote, liwe la raha, liwe la huzuni, liwe la usalama wetu, liwe la maendeleo yetu, mmejituma bila kutumwa. Wakati mwingine matukio mengine yalikuwa yanatokea usiku, lakini nyinyi mlikuwa wa kwanza kuniamsha na kuniambia, mkuu, kuna tetesi mahali fulani hapako sawa, hili likoje? Na ninawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, nawashukuru kwa ushauri wenu, lakini nawashukuru kwa utendaji wa pamoja. Nichukue pia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wananchi wote wa wilaya ya Morogoro. Hakika kazi ingekuwa ngumu sana kama tusingekuwa wamoja kusikiliza, kushauriana, lakini kutenda na kufanya kazi na kufanya yale ambayo yako sahihi kufuatana na sheria, kanuni na taratibu na miongozo, tukizingatia zaidi katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Lakini pia kwa kuwa leo ni ukomo wa ajira yangu katika ukuu wa wilaya, nitakuwa mtovu wa nidhamu, mtovu wa fadhila nisipowashukuru wakuu wote wa mikoa ambao nilifanya kazi chini yao. Wengine wamestaafu, wengine bado wako kwenye ajira. Makatibu tawala wa mikoa, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama wa wilaya mbalimbali nilizofanya kazi, wajumbe wa makatibu tawala wa mkoa na wa wilaya, lakini pia wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama. Mungu awabariki sana. Lakini ndugu zangu, nichukue fursa hii kwa niaba ya familia yangu kumshukuru kipekee sana sana mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Shigela, ambaye alinisaidia sana wakati nilipopata ajira, wakati nilipopata ajali na kuvunjika mgongo. Mkuu huyu wa mkoa alinitunza, alinishughulikia katika matibabu, na kwa kweli familia yangu na mimi hatuna maneno mazuri.
Ya kuweza kusema. Mungu ambariki, ampe afya njema, aendelee kufanya kazi yake kama alivyo mwadilifu na kutunza wale ambao wamekabidhiwa chini yake. Leo hii nimeweza kusimama hapa au niliweza kufanya kazi hapa wilaya ya Morogoro ni kwa sababu mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Shigela alinishughulikia sana na kuhakikisha kwamba napata matibabu yaliyo sahihi na mgongo wangu ukaunga, nikaweza kuendelea kufanya kazi. Namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote ambao nimefanya kazi chini yao. Baada ya shukurani hizo za dhati, nichukue fursa hii pia kumshukuru kipekee kutoka sakafu ya moyo wangu na sakafu ya moyo ya familia yangu, kumshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amewezesha wilaya ya Morogoro ikawa wilaya ya mfano Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna jambo moja ambalo nitaomba nikukabidhi. Pamoja na kukukabidhi chama kikiwa salama, tukiwa wamoja, lakini kulikuwa na tuhuma ambayo niliunda tume ishughulikie. Kuna tuhuma ambayo ililetwa na Mheshimiwa diwani wa kata moja akituhumu kata nyingine kufanya ubadhirifu kwenye hela zilizotolewa milioni 8 za maabara. Na kwa kuwa ni tuhuma zilizoletwa kwa maandishi na kwa kuwa walishindwa kuthibitisha, ilibidi niunde tume iende ifanyie kazi. Pamoja na kukukabidhi taarifa ya wilaya, naomba pia nikukabidhi taarifa ya tume ambayo imenifikia wakati mimi nimesha staafu na wewe umeshateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yote niliyoyasema yamesheheni kwenye taarifa hii. Nipende sasa kuchukua fursa hii nikukabidhi taarifa ambayo utaipitia kwa wakati wako kuiendelea kujifunza na kuielewa zaidi wilaya ya Morogoro. Karibu sana.
Asante sana. Asanteni sana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo, siku ya leo kuwepo hapa, hususan mimi, kwa kuwezesha haya yaliyofanyika kufanyika. Lakini pia napenda kuwa wazi kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwezeshwa fikra hizo na Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa Watanzania akaona mimi, ikampendeza mimi kunipa nafasi hii ya kusimamia eneo hili la wilaya ya Morogoro. Lakini tatu, napenda sana na nafurahi kwamba katika kipindi nimefika hapa leo siku ya tatu ya nne, nimekutana na baadhi ya viongozi, baadhi yenu viongozi nimekutana nanyi, nimeanza kupata faraja kubwa sana, kwa sababu nafasi kama hizi, nafikiri mnasikia hizi taarifa zinazotolewa, ni nafasi yenye changamoto nyingi. Unapozungumzia maisha ya watu, unapozungumzia maendeleo ya watu, unapopewa jukumu kama hili, lazima akili yako inakupa picha kwamba una jukumu la kufanya. Lakini kitu ambacho kinanipa faraja ya awali kabisa ambayo napenda niiseme ni kwamba najua kwamba kazi hii siifanyi peke yangu. Kwa wale mliofuatilia siku ile ya uteuzi, hususan siku ya kuapishwa, mmesikia viongozi wetu wanavyosema nafasi ya ukuu wa wilaya au ofisi ya mkuu wa wilaya ni taasisi. Kwa hiyo taasisi maana yake nini? Maana yake ni kwamba Hufanyi peke yako. Kuna wataalamu wapo, kuna viongozi wenzako wapo, kuna chama ambacho chenye ilani yake kipo, kuna viongozi wananchi kama mheshimiwa mbunge wapo, kuna viongozi kama Madeni wapo. Wote hawa wanachangia ufanisi katika wilaya. Kwa hiyo hilo linanipa faraja kubwa kwamba tutafanikiwa, tutasonga mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza nasema wazi kwamba nimefurahi, na mimi ninapoangalia hii timu ambayo ninayo hapa napata faraja kwamba safari itasonga na tutafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, na nawashukuru sana. Pili, napenda sana kumshukuru Mheshimiwa DC mstaafu. Wakati anajaribu anaelezea hapa, nimepata picha kwamba niko katika wilaya ambayo mbele ya safari kuna mwanga mzuri sana. Morogoro ni eneo unique. Uniqueness au upekee wa eneo hili uko kwa mambo mengi mno. Hata ukiangalia jiografia yake tu ya wilaya ya Morogoro, unaweza kuona ni jinsi gani eneo hili likitumika vizuri, likisimamiwa vizuri, tunaweza sio tu kuleta maendeleo katika wilaya yetu Morogoro, lakini pia tunaweza kusukuma maendeleo ya mkoa na hatimaye kuchangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo nimefurahi Mama Chonjo amefanya kazi yake vizuri katika kipindi chote hicho, amestaafu kwa heshima, na hata minong'ono minong'ono mtaani, maana ukifika sehemu wanakwambia kama kuna shida wanakwambia, lakini nimeambiwa kwamba yule mama amefanya kazi yake vizuri. Ndio taarifa ambazo ninazo, na hilo jambo limenipa faraja kubwa sana. Lakini lazima niseme wazi, nafikiri nyinyi mnafahamu pia kwamba eneo letu hili, kwa sababu mheshimiwa mbunge amesema ana siku 14, kwa hiyo nikisema haya isije ikaonekana na nafanya mambo mengine, lakini mimi namshukuru sana nyinyi wakazi wa Morogoro, mnafahamu ni mwenzetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Najua kuna michango ya vyama vingine, lakini kwa sasa Morogoro ilikuwa chini na iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Aboud amefanya kazi nzuri sana na ameweka kumbukumbu nzuri sana, na sisi tunamtakia kila la heri na wengine katika hicho kinyang'anyiro kijacho, lakini si vibaya tukasema kwamba kwa hicho alichokifanya huko tulikotoka anastahili pongezi na tunamshukuru mno. Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Sasa ndugu zangu, sipendi kuzungumza kwa kirefu sana. Napokea kijiti kutoka kwa Mama Chonjo nikifahamu kwamba tuna kazi za kufanya. Tuna kazi za kufanya, tumefanya vizuri, tuna rekodi nzuri kwenye manispaa, kwenye halmashauri, tuna changamoto zipo, lakini yote haya yanatufanya sasa tuanze kufikiria safari yetu ya kuanzia hapa tulipo, na hasa tunazungumzia habari ya Oktoba mwaka huu. Kuna shughuli inafanyika kubwa serikali itakapata ridhaa ya wananchi, na bila shaka kwa rekodi iliyopo mnafahamu nini kinatokea, mnaweza kupata picha. Kuna kazi ya kufanya kutoka sasa kwenda mbele ya safari. Ninachoomba ndugu zangu, tufanye kazi. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ametusaidia sisi viongozi ambao ametuteua na wale ambao wako katika nafasi mbalimbali kufahamu nini mwelekeo wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais ana staili yake ya kufanya kazi. Sasa tukizungumzia Mheshimiwa Rais tunazungumzia taasisi. Nchi yetu ina namna ya kufanya kazi. Namna moja ya kufanya kazi ya nchi yetu ni kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa kasi na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaona Matunda na wanashuhudia matunda ya hao waliopewa majukumu ya kufanya kazi. Sasa hicho ni kitu cha msingi sana. Ukiwa mtumishi wa umma, ukiwa mtumishi wa taasisi, ukiwa mwananchi mmoja mmoja, lazima ufahamu kwamba aina yetu sasa ya kuishi kama Watanzania ni aina ambayo tunataka tuongeze spidi au kasi yetu kufikia maendeleo. Nimefurahia sana Mheshimiwa DC mstaafu hapa atakuwa anaelezea kuhusu hiyo miradi mbalimbali, michango mbalimbali, Mheshimiwa Rais amefanya hivi, Mheshimiwa mbunge amefanya hivi, Mheshimiwa Madeni wameweka wataalamu wao na nini. Lakini yote kwa yote unapata picha kwamba tuna kazi kubwa ya kubadili maisha yetu yawe bora zaidi, kwa haraka zaidi na kwa ubora zaidi. Kwa hiyo hilo tulichukue tukijua kwamba huo ndio msimamo wa nchi, na bila shaka mimi kwa nafasi yangu katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais itampendeza nikae, tutasimamia hilo kwa bidii zote na nguvu zote, na nitaomba ndugu zangu tushirikiane katika hilo.